Kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba hapa duniani huwezi ukaishi bila kuumizwa, bila kupitia matatizo. Utakuwa disappointed kwa namna moja au nyingine. Ni ndo maisha. Dalili ya kuwa kwamba uko hai ni kupitia changamoto. Changamoto za duniani hapitii maiti, si ndio? Eh? Na mwanadamu kaumbwa ili kuja kukabiliana na changamoto, na kuna changamoto unapewa wewe, basi unaiweza. Kila mtu anapewa changamoto ambaye anaiweza. Ukiona huiwezi, basi wewe mwenyewe hujajiweka tayari kwa ajili ya changamoto kama hizo. Mwenyezi Mungu hampi mtu tatizo ambalo haliwezi. Kwa hiyo utakutana na watu watakuumiza, lakini katika kukuumiza kwao kuna ujumbe watakuachia. Aidha watakuachia usiwaamini watu kirahisi, ila watakuachia kwamba maisha si vile ambavyo unafikiria, ila watakuachia kwamba kuna siku watu ambao unawategemea hawatokuunga mkono au watakuacha pale ambapo wewe unatarajia msaada wao, na aidha ukaumizwa na ukapata funzo ya kwamba ili uwe imara unahitajika kuumia na kuvuka vingi vingine zaidi ili uweze kuwa imara zaidi kuweza kupambana na changamoto za maisha. Lakini pia changamoto ni vitu ambavyo havikwepeki katika haya maisha. Unaweza usipitie changamoto kubwa ambayo kama wengine wanaipata, au unaweza ukaona changamoto yako ni kubwa zaidi ya wengine wanazozipata, lakini ukianza kufuatilia historia za watu, kuna watu wanapitia changamoto nyingi kubwa, ambapo akikuhadisia wewe utaona changamoto yako kama unadeka. Si kwamba wewe hauumizwi na changamoto yako, ila kila mtu na changamoto yake ambaye inamuumiza, inampa jakamoyo, lakini mwisho wa siku lazima ukianguka uinuke, ufute mavumbi, usonge mbele. Maisha yanahitaji kusonga mbele, yani ukubali. Ukishakubali umeumizwa, ukubali ya kwamba maisha lazima yaende, ukubali ya kwamba watu ulioamini wameondoka, wamekuacha, lakini ukubali pia kuna watu watakuja kukufariji na kupa baraka mpya. Lakini kitu kingine unatakiwa ujifunze kwenye maisha ya kwamba haya maisha ni ya mpito, na kama yanapita ya maisha ni kwamba tengeneza desturi ya kwamba ishi kama kwamba ni siku yako ya mwisho, kwa kufanya ibada kweli kweli, kwa kufurahi kweli kweli, kwa kuishi na watu vizuri kweli kweli, lakini jitunze kama utaishi milele, ya kwamba usitumie zaidi ya kile ambacho unakiingiza. Weka akiba kwa ajili ya kesho, tunza afya yako vizuri, linda ustawi wako wa akili vizuri, lakini kuwa ni mtu ambaye unaishi kwa tahadhari kwamba ipo siku mtu ambaye naweza kumtegemea anaweza asinisaidie.